Kubwa ya mimba za utotoni kutokana na wasichana kuozwa wakiwa wachanga na vilevile ukeketaji. Kutokana na hali hii, shirika la UNICEF Kenya limeanzisha mpango wa kutoa mafunzo kwa vijana kama mojawapo ya harakati za kutokomeza tamaduni hizo. Takriban vijana 200 wamepewa mafunzo kwenye hafla ya siku mbili iliyoandaliwa na shirika hilo. Peter Kemei, mkurugenzi mkuu wa kitaifa wa wakfu wa Men to End FGM, amesema lengo kuu la mafunzo hayo ni kutathmini namna vijana wanaweza kushirikishwa katika utekelezaji wa sera na harakati za kupigania kutengwa kwa bajeti ya kukabili ukeketaji, mimba za utotoni na ndoa za mapema kupitia kampuni ya Sasa ni Sisi itakayofanyika kaunti ya Samburu na Pokot katika kipindi cha miezi 6 ijayo.
Na 5.6 ya wasichana na kina mama ambao wako na umri wa miaka 15 hadi 49 wamepitia ukeketaji. Na inasikitisha kwa sababu ukiangalia kwa sasa umri ambao wasichana wanafanyiwa ukeketaji wengi ni chini ya miaka 15.
We want to play a role in engaging our leaders. Many people believe that young people are fighting with leaders. We are not fighting with our leaders. We are actually here to complement the work they are doing, to support their work, and also call them accountable when they are not doing their work.
Muda umefika kwa sisi kama vijana kujitoa mhanga na kusema ukeketaji hautawazuia watoto kusoma, ndoa za mapema hazitawanyima kusoma, na pia mimba za watoto wa kike hazitawanyima kuafikia malengo yao ya kimaisha.